My drip is a talent, saving is barring, so I might go Harris. Too many sirens, had to skirt from the foreign.
Yo, what's happening, people? Back again with another episode of Not Your Ordinary TED Talk Pod. I'm your host, 5 foot 8 of Pure Bliss, Mancunian Rouze.
I think I don't need any introduction. Wengine umenimiss manzee, na madem pia na DM. Hey Tsimba, utarudi lini? Utarudi lini? Ndo mimi sasa nimerudi. All those ladies wenye kwa mkini text, oh, we miss your wise words, your sweet words. I'm back. I'm back.
Ojo Tsimba sipendagi watu warongo. Suonge tu.
Mi naweza kuonyesha DMs hapa sasa hivi bro.
Suo. Nionyeshe bombo wewe. Mbona ni moja pekee? Hii kwenda huko hata una adabu. Anyway, guys, back again with another episode, manze. We're so thankful for the views which you've been giving us. Last week, we didn't hit the studio because tulikuwa tunangoja hii jango ikuje Mombasa, ikuje Mombasa. Na yeye pia mimi nimemiss kwetu, fuck. Tulikuwa tunangoja Tsimba Moket akuje Nairobi. He's finally here, guys. For the babes who've been missing him a lot. Mlikuwa mnasema, kwani ametoka pod? Hajatoka. Hajatoka. He's still one of us. TED Talk ni kubwa, by the way. Ni venye tukwagi tumeonyesha kila msemo yanakwanga behind the scenes.
Yeah.
Anyway, guys, kwenye waja subscribe before hata tuanze hii episode ya leo, guys. Manze, we are on, I think, 3 so subscribers right now.
Tufikishe 2000.
Sijui hata, bruv, like this is one of the litiest pods in Kenya, msee.
Bana.
Like our content, it's so legit. We don't repeat our stuff. Our banter is top notch. Like atata indirect zenye si usend, it's usually one of the best. Guys, take us to 500 subs, 500 subs. As you can see, leo tuko na the big flag.
Tumeshinda bro. 3 points on the road.
Yeah, manze, by the way, tumewatch game hapo hivyo. Tulikuwa Lavington hapo hivyo. Hiyo base inaitwaje?
Manze nimesahau jina walai.
For real?
Nimesahau jina walai.
I think ngoja ilikuwa Kengele ama?
But the ambience was so cool. Kengele, I think something of the sort.
Yeah, so something like, oh, a big shout out to Kengeles.
Nimesahau jina.
I hope we've not butchered the name of the bar, but it's a good sports bar, manze. We had whites, yeah, we had Indians, then we had us.
Yeah, it's a mixture of races yani.
Yeah, like ilikuwa tu fiti. For the first time nimewatch ball, mi peke yangu ndo nilikuwa na kas. I swear,
Watu wanashangaa mshamba ntoka wapi huyo?
kwanza hiyo boy yenye tume score, mi ndo nimepiga nduru. Like the most. Hadi ule dem akanicheka, lakini ule dem alikuwa ametii, guy. Manze mi siwezi kuficha, wale tusake tu do. You guy, kuwa na do ni muhimu. The fuck you guy.
True manze, true.
Oh, bebe alikuwa okay, mi naweza sema like she's a, naweza mrank she's an 8.
Yeah, alikuwa too perfect. She's beautiful.
Kwanza hiyo mwili yake, you guy.
Akona sura tamu.
Yeah, by the way, her face, she's so leng.
Yeah, amazing. Yeah, we give her flowers.
Siwezi sema that her bunda is all that, but mwash.
But hiyo ndo size.
She's good, she's good.
Unaona, like my grandma used to tell me like that's the correct size ya dem.
Tsimba, ngoja, we are not doing this.
Walai, alikuwa ananiambia okay.
Sa grandma wako ameingilia wapi?
Wacha nikusikize, wacha nikwambie vile alikuwa akiniambia. Alikuwa akiniambia like, you know, such kind of women ufai kuchukua mwanamke mwenye ni too thick na mwenye ni too slim ama tiny.
Slim.
Sasa unachukua demu mwenye ako hapo katikati, as in haga iko sawa, alafu wamnaonesha mwenyewe tu pole pole tu yani, wamgloisha tu pole pole tu.
Petite. Shake it, baby, don't break it. Now, for the guys who usually don't have this kind of conversation with their grandmas, hey, big up yourself.
Yeah.
Mimi sijai kana, lakini speaking of that, unajua mi pia nishai kana grandma yangu, alikuwa ananiambia like back in the day, yeye akiwa teen, as in like akiwa youngin, alikuwa anakata maji mbaya. Unajua ile mnazi, alikuwa anaweza piga 1 liter solo na kuku mzima. Oh, a big shout out to my grandma manze, she's a real one walai. Anyway guys, mimi naweza mwambia tu like sakeni do. Walai you guys huku Lavington, to vitu tunaona, madem tunaona, the people we associate with, walai if you don't have money you guy, tusake to do. Anyway, Tsimba, how have you been, bro? Mimi nimekuhata sana manze, no homo.
Nimekuwa fiti man. I've been at home for almost 9 months, 10 months. I don't know, but it's been for quite a while tangu last year December. Na nakumbuka venye nilikuwa nakwambia niko frustrated venye hiyo stuff ya kurudi home ilikuwa okay, not that nachukia home, but there are some plans, yeah, nilikuwa nimemake huku like I thought like hiyo ndo breakthrough yangu, and I never understood my dad's reason for that.
Yeah, bye bye, exactly, yeah. True. As an individual, yeah.
But when nimekuwa home for so long, nimeanza kuelewa mbona he insisted on it.
Yeah, man.
I feel nimemature fresh.
Niulizeni mimi, ask me kama mature.
Yeah, na feel mature, na feel like I've become more responsible. Like nimeweza kurealize, like unajua mi nilikuanga na ile mentality ama it's a notion that it's only in Nairobi where you can make it in life.
True, wallahi.
Yeah, venye Nairobi, yani venye kulikuanga na pressure, alikuwa naona like, alafu uko ukifikiria home, like venye watu wako so comfortable with their life, like home unajua,
Lakini Nairobi shamba la mawe jo. Exactly. Especially Coastarians. You guy manze.
like nilikuwa nakwambia ile siku as in, msee mwenye anaendeshanga tuktuk kama anaendeshanga bodaboda, as long as anapata thao yake per day ama 1500, ako so sawa.
Kwanza Coastarians jo. Is good to go, wallahi.
Yonua samaki wake, yoenda yoala freshi, yongoja star, yongoja next day, like
Bana kachumbari. Angoje makero.
yeah. So na hiyo kind of life ilikuwa naona iko too average, na I'm someone who doesn't like average, as in,
Wallahi. Real. Especially, sorry to cut you short, especially South Coast.
yeah, especially South Coast, as in the kind of lifestyle there, yani kikwangu, okay, mi ni mcoast, nimetoka South Coast ni nini, lakini sikuwa imagine like that's the kind of life people yani are too comfortable with life.
South Coast jo. Yeah, for real though. Yeah. So for the guys out there who usually have that notion that Coastarians are lazy, okay, I can say at some point you guys are true. At some point, wallahi, it's true.
Yeah.
Especially me as I say, my South Coast, because I've been to North Coast and South Coast. You see guys in Malindi, Kilifi, those guys are hardworking.
Nile tu naona tu stingy tu, wagumu.
But msee sasa huko kwetu jo, Ukunda is not bad. And I can say Ukunda is not bad because we have a lot of tourist attraction, I can say.
But you know, hiyo lifestyle, I think iko tu for the whole of the coast, yani maybe apart from the hizi sides za Voi Voi, Taita Taita, lakini tu ile the Mijikenda and the Swahili, walai, lifestyle is the same.
Yeah. Kwanza wawili wakishukana though. Especially in Mijikenda, there's usually that one tribe. And guys, we're not trying to send indirect to anyone, but Digo. Digo Z. Tricks. Okay, they're babes. I'm going to give this to the babes. Their babes are lang. Like, okay, in the Mijikenda sub-tribes, actually, Madigo ndo wanakuanga mademu wa super sana, si ndio?
Hey, yeah, Wadigo wanakuanga warembo manze.
Alafu sisi, Waduruma. Lakini pia Wachonyi, you guy.
I think pia Wagiriama manze na Wachonyi manze wanakuanga warembo sana.
Na Chonyi.
Walai.
Wajua Chonyi wanakuwaga light skin.
Ona ile ngoma Lava Lava ni ya kwambia si mweupe si mweusi.
Aye, ni wa kati kati.
Rangi yake, eh? Look like this, but don't show the camera. Like that's a Giriama manze.
Ah, sawa. Oof. Hizo Giriama babes.
Yeah, I think it's a mixture of Giriama and Chonyi. Ona tu.
Ah, nipe uone.
Rangi chokoleti.
Nipe wewe.
Yeah.
Oh, this is the bebe mwenye alienda majuu. Sawa. Sawa. Okay. Ngoja guys, we are not trying to be tribalist. Wow. All we are just saying is that Costos jo, sisi Coastarians tunazijua vizuri. Tunapenda starehe mingi, less work.
Yeah. Like we love that much simple life, yani.
Yeah, yenye tuko too contented with like the little we have.
Even though nimeona home. Alafu I think like where nilikuwa based sana, I was based in South Coast kwa sababu hiyo time nilikuwa nafanya internship huko. So like nilikuwa kwa bank huko. So like the lifestyle ilikuwa so funny. Okay, mimi sijazoea hivyo juu nilikuwa nimezoea Mombasa. Unajua Mombasa it's kind of different. Okay.
Yeah, Mombasa is metropolitan, you guys, it's mixed.
Yeah. So like huko, as in this guy is, unajua, like hii kitu ilinishangaza sana. Say wana depend so much on the lifestyle ya mzungu. So unajua kuna tourist wengi wanakuja.
Yeah, true. See, income yao inakujia hapo.
So unaweza pata wasee they're a married couple, wameoana, lakini unaweza pata hustle ya mmoja it's
Tour guide.
yeah, kutembea na wazungu.
Uh-huh.
Kutembea na wazungu in that sense, like analala naye, anaenda out, anapatia do.
Oh.
And so unaweza pata the wife is aware, and kama ni dem, yeah, tuseme kitu ka beach boy, ama inaweza kuwa saa zingine ni dem.
Ah, oh, beach boy. Yeah, beach boy. Oh, big shout out to all the beach boys in Mtwapa, Joe. Eh.
Yeah, so unaweza pata like it's a kind of normal. Saa zingine unaweza pata hata ni bwana na bibi, bwana mzungu mwenye yampeleka hizo maouts nini ni mwanaume mwenzake.
Oh.
So like ni homo, ni shoga.
See, I thought hiyo kitu iko Malindi sana.
Hey, no, iko coast nzima manzi. So si kwetu wewe, huko hujui kwetu wewe.
Mpaka Ukunda huko kwenu. I know, sina kubanta definitely. Kwa kina Bisaka.
So ulikuwa unapata like huyu jamaa ako na family, lakini sasa hustle yake ni kwa na mzungu. So like the mzungu akikuja anaambia wife like, yo, for the next 2 weeks mi sitakuwa na wewe, mi naenda kwa mzungu wangu.
Yeah. Now and I take in ako like okay, sawa. So long as inatuletea ganja you guy.
Asema, oh, okay, watu tafutia pesa bwana, sawa, watakuruhusu.
Jamaa enda wiki 2 kafinyiziwa huko nyuma.
Anendra kapewe mpenga mtu huyu.
So akirudi unapata amerudi like yes, amepatwa do, amenunua tuktuk nini nini. So unaweza pata like hiyo ndo lifestyle yenye washazoea yani.
Wallahi jo.
Yeah, so sometimes it's a you wonder, but sasa it is what it is manze.
Manze, wallahi kwanza Costos manze, mi for Costos manze, like we really have a long way to go. Especially like if you're Coastarian alafu like you grow up in Nai, unaonaga huku tu venye wase wako chap chap.
Yeah, unarudingi home.
Like guys are just chap chap, wase wanafikiria do, kila msee ako shughuli yake.
Yeah, unarudi home unauliza kai
We buenda kule kwetu you guy. Actually tu tukiendaga tu huko hivyo during December holes, wase tu wanatuonaga pia si ni kani different.
Wanatuanga so different manze, wanatuanga so different.
Tunaitwa hadi wa bara like the fuck. Anyway, ni sawa, ni sawa. Kwanza wase wa Mombasa, I think voting is on Monday ya governor, si ndio?
Mimi na politics ni kama maji na mafuta.
Yeah, okay, pia mimi no one actually, mi sidhani kama
I thought it was 23rd. So sijui 23rd itakuwa lini. No, 23rd ishapita. Labda ili postpone
I think they're gonna do it on Monday. So guys, watu wa Mombasa, just be wise.
Okay.
Mkitaka kuvotia Abdulswamad sawa, ama mkitaka kuendea Hassan Sarai, it's also fine, but make sure you just vote for the guy mwenye atafanya Mombasa ikuwe a better place, because mi na believe like if there's a county yenye inaweza kuwa like well off vizuri sana manze, it's Mombasa.
Kuvutia Sarai. Sawa. Lini inaweza kuwa Dubai.
Mombasa like you guy, fuck the fact that tuko na beach hapo.
Kuna time Joho alitoa hii stuff ya Vision 2035 ya Mombasa.
Ah, fuck that guy.
Hiyo kitu manze ilikuwa so spectacular, lakini sana nashangaa mpaka sasa hii hakuna yenye.
Execution kama that guy, and I'm sorry to say this, alikuwa na 4 shores.
Hakuna execution.
Umeona expenditure Mombasa? Tuko na Dennis Jua how many billions?
Anyway, acha tuachane na mambo ya politics man.
Anyway, ni sawa basi, ni sawa. Anyway guys, sasa let's talk something of substance mazee. So you guy, you're a DJ.
Yes.
Kwanza ujai jiplug. Mi hata singine ni boingi. Mi you bro. Hebu jiplug, jiplug, jiplug.
Yeah, but hii kitu most people wenye wameanza kusikiza pod from the first episodes mpaka sasa hii wanajua.
So amekumiss, wakumbushe. Unajua right now we also have new listeners, what not.
Yeah. Yeah, I do a lot of things and one of them nakwanga DJing. Yeah.
Wajipuli pia.
Huh?
Huh?
Wacha ufala. So like say currently like kwenye na play, it's at Club Diani. It's in Ukunda. Diani specific. It's a new club. I think say iko around 3 months. But that club, that's the future.
Ngoja, apart from kuna kuwaga na ile inaitwa Manyatas.
Yeah, bado ziko Manyatta ni nini, lakini so sasa mimi nili opt for Club Diani. It's a really nice place. Sasa unaweza pata hata weekends, most guys from Nairobi, that's where wanakuja wanapata.
By the way, for the Monday who are going to go to Mombasa during the December halls, manze, mufike huko hivyo, Club Diani, that's the place to be bana.
Yeah, fike Club Diani manze, it's a really spectacular place manze.
DJ Tsimba in the making, manze.
Yeah, mimi ndo niko, alafu mwenye alinipatia opportunity anaitwanga DJ TK. Yeah, he's one of the TK, yeah, one of the popular DJs in Mombasa.
All right, big shout out to DJ TK.
Ako fiti sana. Yeah, it's a nice club.
Yeah.
It's a nice club.
Yeah, so bro, like we've all seen and heard the DJ Bash thingy on the Pigeon app. What's your take on that, bro?
Okay, I think DJ Bash ako, mi hata sasa imefeel ni kama is an activist among the DJs.
Which is a good thing, manze.
Because the thing he speaks about, most people don't, most DJs don't speak about.
We eka flag vizuri bwana, tumeshinda leo.
Tushashinda bwana.
Eka vizuri.
So the vitu mob zenye DJ Bash at the moment anafanya, watu ama vitu anasema, most DJ don't speak about them.
True.
So kama like one factor, like hiyo disconnection imekuwa kati ya Kenyan DJs na Kenyan musicians. So utapata Kenyan musicians sana sana upcoming, they ever blame DJs for their music kuto, yeah, not blowing up.
Not blowing. Yeah.
So like alikuwa anauliza like how is it supposed to be a DJ's responsibility to make sure any music I blow. So okay, yani ukiangalia hii ni facts. Ukiangalia Spotify Kenya ama Apple Music Kenya, the most played songs ama top 10 songs saizi, hata tukiangalia saizi hakuna hata moja ni ya Kenya. So na it's Kenya, so like kwani ma DJ pekee yake wanasikizanga ngoma Spotify?
And it's Kenya, Spotify Kenya. Jesus fucking Christ. Yeah, true though, true.
Yeah, wenye
I won't even lie to you. Sorry to cut you short. If you also look at my Spotify, you guy, Like Spotify yangu unajua imejaa nini? If it's not our pod, Three Shots of Tequila, Chaki Online, hizo ngoma zingine, bongo and maju grime, I swear.
Yeah, no. So like
Sidhani kanishaandika hapo hivyo ati what's the name of this guy? Sinkazie to do snya. I don't know.
to be that.
Timmy T that honestly ama mapote hapo hivyo nimeandika sijui ati anyway ni sawa, sitaki kuthrow shade.
Yeah, so nacheki, so like it doesn't make sense artists waki blame DJs. Unajua history ilitoka from way back. Kuna time, like ilifika time, wajua ile moment yenye kitambo yenye DJs wanaanza kuget attention, ilifika time look, during events ama during club performing, DJs are being paid more than the artists. Yeah, ilifika point ilikuwa hivyo.
Wow, okay.
So artists wakaanza ku blame DJs kuanzia hapo.
Ikaanza kuwa like, yeah, it's a friction between the two.
Yeah. So imekuwa hivyo for so long. So sahii imefika point wanasema Kenyan DJs don't push the Kenyan music that much. But mi naona like these artists ni wanafaa kuconnect themselves na the fans.
Oh, that's why we also had this thing whereby ilikuwa wanasema play KE, whereby walikuwa wanasema like hata mkienda clubs you're not supposed to play, let's say if it's gengeton, hakuna kucheza Naija.
Kulikuwa na hiyo trend. Ati hakuna kucheza Naija.
Oh, so hapo hivyo mlikuwa pia mnakuwa blamed.
Hapo tumekuwa blamed, lakini sasa ukiangalia facts, like why you blaming us? Like the same way artists wanajaribu kupush their brand ama kupush their music ama their art, it's the same na mimi najaribu kupush their art. Mi nikienda club sahii na nicheze set ya house ama nicheze set ya pop, sina jimarket. Nataka pia mi siku moja niende USA,
Exactly, yeah. Or maybe something like Tomorrowland.
Tomorrowland, ama nipate tu gig ya UK mazee, ama like
Yeah. Facts or life facts. Au uende hadi Coachella. Ama if it's UK uende kama hii yenye wireless.
yeah, like pia mi niko na dreams, pia mi nataka kuspread art yangu.
Vitu kaa hizo, yeah. True.
So like huwezi kuja unipangie, huh?
By the way, those events ziulipa G. Hizo events ziulipa.
Sana sana sana.
Wa. Hey.
And everybody has a dream. So huwezi kuja unipangie uniambie ati leo cheza Kenyan from this time to this time. No, mi nafuata playlist yangu na ndo mi nakwambia, like mi na feel like fans wa Kenyan music, they are ni hypocrites walai.
True.
Juu huwezi kuja kwa club uambie DJ,
Walai me being one of them, I'm sorry, lakini oh, ni ukweli jo, ni ukweli. I swear, ni ukweli.
yeah, juu utakuja uambie msee like ati nichezee Kenyan music kwa club, lakini ukiingia Spotify ama hizi mainstream medias hakuna kitu kama hiyo, nacheki. So unapatanga wasee wakiingia kwa
Nini? Man City 1-0. Washapata. Wanacheza na nani? Wampigwa 1-0.
hey, baba, hey. Oh, mbona toka out of topic.
Sa we ngoja, tulia, tulia. Ngoja, Man City wanacheza na nani? Crystal Palace.
Palace.
Hey, you guy Uncle Pat.
Yeah. Hata ile tungerecord Shameless leo like.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Na amefunga? Oh, sawa. Anyway, moving on swiftly.
Yeah.
Ah, Manchester is red wewe.
So ndo nilikuwa nakwambia like unapatanga wasee like for them, for your music kujimarket venye wanataka, wanafaa to have that connection with the fans. Na nilikuwa nakwambia I feel like Kenyan fans wako ni hypocrites kwa sababu huwezi kuja kwa club uambie DJ play for me a Kenyan song wakati Spotify yako wewe hata you don't have any Kenyan song on your playlist.
Yeah. Yeah, true. Wallahi. Alafu pia unajua pia like ukishaanza kucheza hiyo Kenyan music sana, wasa wataboeka.
Sana bweka. So like DJ anafaa kuwa na diversity, una mix up genres hapa na hapa, hapa na hapa.
Tambo wewe toka. Yeah, exactly.
So let me just do with my own playlist, wewe vitu zingine baadaye baadaye.
Yeah. That's why I usually say, manze, like to also the point where you say that Kenyan, like as Kenyans, we really don't support our music. So tusi blame DJ sana. We angalia amapiano.
Yeah.
Like me after kuwatch your documentary amapiano, you guys, South Africans are really doing great with their music, msee.
True.
Like unapata wa SA, ukienda guko hivyo kwao, apparently 90% of the clubs, and I also heard this with Otile Brown, the Giza went to SA akaingia club. Alisema kutoka aingie hadi atoke, the only genre of music he heard was amapiano.
And that's kwa sababu those artists, they connect well with their fans. Unaona? Like us sawa wamesahau kujua like fans ndo wana play a big part. So kama SA Niger, unapata mafans wanakuanga die hard.
Yeah. I swear, wale West na South Joe,
They fight for their fans. Manze, so once you have that connection with the fans, ndo time Kenyan music itablow. Hapo ndo time hatutasikiza bongo. You already ona kama bongo wanakuanga obsessed with their artists, yani mafans wanakuanga so connected.
You guy kwanza bongo.
So unapata music yao ina spread hivyo. Alafu hata ukiangalia hata Diamond leo akitoa nyimbo ama Alikiba, ukiangalia kwa YouTube most views zinatoka Kenya.
True. Kwanza mi nikiwa mmoja wao pale, Alikiba akitoa niko hapo hivyo, oh, only one king. Diamond akitoa, we kwenda jipua Mondi.
So naona zatoka Kenya. So like the day Kenyan artists wata find connection with their fans, that's the day naona Kenyan music ita blow up.
Yeah, true.
Okay, si ati haija blow up, ime blow up obvious, but haija blow up to that extent yenye hatutaki.
Mi naweza sema, I'm sorry to cut you short, but we still have a long way to go. Like Kenyan music still has a long way because like ukiangalia saka right now Gengetone, hiyo kitu mi, I'm sorry to say so, but mi naona tu imekufa hivyo.
Yeah, we still have a long way to go. Ilikufa na mimi wakati Gengetone imetoka, niliambianga wasee mob like this is a wave.
Yeah.
Ase wametarget specific kind of people.
Audience, yeah, true.
Yeah. So like haiwezi spread. Na niliambianga wase walikuwa wanani crucify. Sasa
Yeah, they definitely, when you're gonna have an unpopular opinion, bear man are gonna say that, ah, you're just hating, ah, you're being toxic. Vitu kama hizo.
Exactly. Na hata time amapiano ilitokea, niliambia wasee like ona venye amapiano ita peak kuliko gengeton.
Ita last, true. Yeah, Gengetone, yeah, facts, facts, facts.
Amapiano mpaka sahii still there.
Yeah.
Na the same same Kenyans wanafanyanga amapiano tu.
Actually, sisi Kenyans tunasikiza mapiano sana manze.
Wakati wa gengeton
I don't think there's any country in East inasikiza mapiano ka sisi walai.
amapiano, yeah. Na wakati wa gengeton sidhani kama kulikuwa na hizo gengeton tours ama
Gengetone tulisikia Kenya peke yake, but I'm not sure Gengetone ilisikizwa nje.
kama zilikuwa kiasi. Yeah, I get, yeah. So I think Kenyan artists, so sasa imefika point these artists wanasema like sisi DJs ndo tunafaa tufanye wasikizwe nje.
Kupush your music, yeah.
Saa aje tutawezaje? It's about those people like kuwa na connection with your fans. Your fans ndo watakupeleka kwenye unataka ukue.
Yeah, true.
Yeah.
True manze. Kwanza manze 2018, 2019. Woo. Wale that year, that was one hella year, bro.
Yeah.
Gengetone ilikuwa ina slap.
Na hiyo time like those guys, if they had a nice strategy, hiyo kitu ingeshika mpaka sahii.
Because si all of a sudden naanza kusikia sijui kina Miracle Baby huku wakilia wana kakitu. It's so sad manze.
So ni kujimisplan, yeah.
It's so sad wala. It's so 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 sad.
Yeah.
Anyway, me all I can say is that manze DJ Bash, big shout out to you.
Yeah, and but they wase wana okay, me okay, kitu yenye nile amekuwa so much ile mtu akicomment lazima mreply.
Yeah, but by the way, say ako na hiyo counter punching.
So like lakini saa wajua hiyo
Anakulisha sema Els huku. Kuna hiyo moja niliona akisema ni unblock basi. Wow.
yeah, kumekuwa na hiyo of which yani okay, as a celeb huwezi, lakini wajua huwezi ambia mtu vile anafaa kurun account yake na nini.
Yeah, exactly.
But kitu anakuanga na hizi sessions zinaitwanga therapy sessions, chill spot session.
Yeah, see, yeah, true, true.
So like during therapy sessions wasi wengi wanaitwa kama wanamwattack, wanamwambia you talk too much instead of playing music.
Bas, actually, I won't even lie to you. The first time I actually had a DJ Bash mix, leave alone the high school ones, hizi zenye ana mix where it's audiovisual. Nilikuwa nimepanda mat. Oh, big shout out to Wamasa. Hii mat yetu ya kiti inaitwaje? Extreme. Yeah, big shout out to Extreme. So nikiwa kwa hiyo mat, it's when I saw that DJ Bash is mixing, whereby it's like he's the MC and then the DJ at the same time. So nikifika home, the first thing nikiingia on my PC, nilitype up hivyo DJ Bash. Then I had like listened to the songs, to the mix actually.
Yeah.
Nikasikia some certain songs. So nilikuwa like, let me just keep on trying mpaka nifike kwa hiyo mix. The mix was wavy wallahi, for real.
Mwisho. Yeah, anakuanga mkali.
DJ Bash, he's so decent, bro, wallahi.
It's so nice. And me I think like during those sessions akiongea, maze, umso uongeanga facts.
Yeah. For real, yeah.
Anaongeanga facts maze, ni ile tu watu hawataki kusikilizanga ukweli.
Because pia, so to cut short, there was one time alikuwa anasema this Shenseea song, we played a Shenseea, we had a Shenseea session last week.
Session.
Niko like, oh, so hii ni kitu yeye huifanya.
Fanya, anaifanya kila siku stuff like
Alafu pia akasema Shenseea album. Mi sikuwa najua Shenseea kuna album mpya.
yeah.
Nilijulia hapo pia.
Sasa unaona sasa like us DJs we get music from pools.
Oh, so ngoja, what's a pool?
Tunakuwa na DJ pools zenye. It's like okay, like the most common one inaitwanga Extender Mix, kuna Black Supremacy among other DJ pools zinakuanga.
Oh.
So a pool is like ukitoa ngoma, like you subject your music to the pool. So I think alafu after hizi pool ume subject muziki yako hapo, I think the pools pay you. Alafu I think hii pool it's like I think it's like a community wenye ina spread your music.
Oh.
So utapata una kama Shenseea hizo album ametoa, utapata iko kwa pool Extender Mix ama Black Supremacy. So a DJ mimi nikienda kupata hiyo 3 piece nilikuwa nakwambia like the acapella, the original song and the beats nazipata kwa pool.
Oh, so a three piece in a compromise of a cappella, which can be the artist's song, but it's in a cappella form.
Yeah. Yeah, it's in acapella form.
Then the original tune And the beats now.
And the beats, yeah, instrumental.
Only instrumental. Oh, okay.
Yeah. So unapatanga like say those artists wane huku ndo wanapelekanga music yao, and I'm sure they get paid because like a DJ, mi nikifungua account Extender Mix nailipia ka Netflix either monthly ama weekly ama nilipie for the whole year.
Monthly ama weekly? For the holy. Oh, wow, okay.
Yeah. So utapata, lakini so ukipata most Kenyan artists, they only depend on YouTube. Wana depend YouTube peke yake ndo stuff yenye they can market their music.
Wow.
Na it's like unafaa kuwa na management poa yenye inajuanga hizi vitu.
Yeah.
Yeah, ukicheki kama Wasafi ya Diamond ama Mavin Records, I think hizo ni management zinakwanga zimekuwa run vizuri.
Yeah, but by the way, as a guy who usually throws shades at Diamond a lot, manze, Diamond, that guy is smart.
Yeah. Ako smart.
That guy is so smart.
Aweza kuwa
Kani do, anajua kutafuta do, anajua.
hata same smart, but management yake iko smart manze.
Yeah, true. Yeah, actually the guys who surround him are so smart, manze.
Yeah, exactly manze.
Very, very smart. Wasafi Records, okay, wanakuwaga na shenanigans zao, but
Lakini ukiangalia the way they spread their music, alafu ukiangalia Mavin Records, the way wana pull up their artists manze, it's crazy manze.
By the way, speaking of Bongo, juzi, after tucheze na Liva, manze Ommy Dimpoz huko Twitter ametusumbua. Ommy Dimpoz yule wa Tanzania amepost picha na Bruno, Roro, De Gea.
But na Ronaldo. But then Ronaldo, We Are United walimpost.
Walimpost.
We Are United walimpost manze.
Nikaanza kuona hapo hivyo Tanzanians wameflock hiyo comment section wakisema sijui kapiga picha na watu wote wa Manchester huyu. I was like, okay. Sasa niko hapo hivyo niko busy natafuta comments za Wakenya wakisema wale square. By the big shout out to you Ommy Dimpoz manze. Yeah.
Alafu ukiona like the other thing which DJ Bash normally talks about a lot ni story na payments when it comes to gigs.
Yeah, kwanza Casavera jo, you guys just pay his chums bana.
I think hiyo issue ilikuwa resolved, but yeah.
Ilikuwa resolved. Alikuwa ameng'ora like what?
But hizo ni vitu zenye huwa zinahappen most. Ndio maana nilikuwa nikikwambianga like my goal of being a DJ, sitaki kuwa club DJ sometimes. You club DJ manze sometimes nakwanga mateso manze. Unaweza kufanya kazi yako fiti, like those people, promoters wana hawaelewi like ile crowd inakujanga pale kwa sababu ya music. Na who plays music?
True.
DJ.
Yeah, the DJ definitely.
Once the DJ is work, trust you me, hakutaikuwa na watu kwa club yako.
Facts, facts. And the ambience can be the best. Anaweza kuwa hadi na the best equipment, but if the type of music yenye ana mix, it's work, bro.
Yeah.
It's a maza.
So like DJ wana play a very big role in making sales.
Yeah.
So ukiangalia kama majuu, ukiwa a resident DJ, utapata the club promoter ama the club owner anakwambia miko kulipa yangu utakuwa unapata 10% of the sales. Hiyo ni stuff Kenya haiwezi happen.
Ah, facts. See, huku tricks, Joe.
Hiyo ni noma. Okay, even if basi utanipatia 10%, lakini ndio tumeagree, so nilipe.
Tricks. Yeah, man.
Na so nilipe in time.
Gentleman's agreement, Joe. Like, keep your word.
Yeah. Yeah, alafu just pay me in time manze. Wewe umeniambia utaniekea do kesho. Mbona unaweza kunilipa next week manze?
Tuanze kusumbuana sasa.
Unajua sasa ndio kitu inabo, cause pia mimi niko na bills za kulipa.
True, it's so inconveniencing, manze.
Yeah, so wewe unaanza kuniambia sijui oh lazima we balance our books. We before hata balance books zako huko unajua kuna expenditure itakuwa ya DJ anafaa unilipe.
Kwani we ni Manchester? During the transfer ikianza tuko na so. Sasa inaenda kuisha uko na 200 million kuspend. Hey, club yetu yenyewe. By the way, Tsimba, have you ever been in a situation whereby you've been in such a predicament yenye jamaa amekata kulipa after playing the set?
Nishaikuwa manze mara moja.
Mara kibao.
Alafu ukicheka manze hata okay.
Mi hata sijui mbona nakuuliza na hizi vitu wewe uniambia.
Haikuwa. Oh.
Oh, bro manze. Wale sijalipa.
Unajua, it's so painful kwa sababu unaweza pata like okay umekuwa na gig alafu unajua okay I can't disclose my rate card, but at my stage ya DJ nye huko najua siwezi lipa that, but as in I know how my rate is.
Yeah, manze. Yeah. Yeah.
So mimi kupatia rate card yangu vizuri, unajua unafaa kunilipa this do. Umeniambia wewe kuja ucheze, mimi nitakusort immediately.
Yeah.
Wewe umemaliza set yako mwanzo, nafika hapo ndo mnasumbuana mwanzo, unapiga simu hazishikwi. Ona venye ile DJ Bash alikuwa
Manze. Anaonyesha hadi ma text, you guy. Like, it was so sad, bro.
exactly inakwanga exactly hivyo.
So sad, man.
Na hiyo kitu hubo sana manze. Juu sasa tuseme za kwa gig, tuseme gig iko kama Karen ama iko kama Rongai. Mimi naishi Thika. So umeniambia kuja ucheze, tutakulipa do ukimaliza kuplay.
So, yeah.
Iza kwa mimi hata moment sina do.
Niko hustle, nikwambie bro.
Actually unategemea hiyo ganjo atakulipa ndo you go home with it, yeah.
Yeah, so nikwambie bro, nisaidie 1500 juu nitatoka usiku, nahitaji Uber nini. Lakini anasema kesho akinisort mimi nakulipa.
Yeah. Pap, yeah.
Sasa imefika kesho hujalipwa. Wewe umeanza kunidai. So umeanza kuona ni kama nakuchezea pia mimi.
True, manze.
So hiyo kitu bo, plus we have bills to pay, man.
Actually, speaking of kukudai, kai aki walai, there's the guy mwenye ako na deni yangu. Unamjua? Hey. Me wale, I'm not even gonna lie to you. I'm one guy, if the moment I lend you cash, when it comes to owing you, man, like, mi hushindwa. I know it's my right, nafaa nikudai hiyo do, but mi hushindwa. People are different.
Yeah, true.
Please, bruv, nilipe do yangu, tafadhali.
Yeah, so it's like that way. So as in vitu mob zenye anaongea, even though people attack him, but anaongeanga sense sana.
Mi kwanza there was one comment yenye ilinibo. The fact that a person said, okay, sahii ndo venye umeniambia nimeeleza, but ati akisema ati like, huyu anakaa ko depressed. You guy, mi usiponikanja definitely I'll throw tantrums.
Yeah, mazee. Na inafaa kuwa hivyo mazee. Na unajua ma DJ wengi huku nje wanaumianga mazee. Mtu alipi lakini amenyamazia tu. Mtu ati mimi kwanza sipendangi ile ujinga ya ati we cheza, you never know who is watching ama you never know who is listening. Mimi sipendangi ufala man.
Kwani Mungu asikizi? Si pia Mungu anasikiza hapa? Ai we.
Ati unaweza pata hapo ndo opportunity msee anaweza, hata kama nitapata opportunity kutoka msee hapo, lakini pay me manzee bana.
We ni kanje. True manze, true, true.
Yeah, manzee, so I think inafaa kuwa hivyo and
Anza kwa kazi ya kanisa hapa, you guy.
yeah, so no matter how little I might ask from you ama rate nimekupatia manze, as in bora and I know the kind of service yenye nakupatia.
Yeah.
So you pay me manze, tumalizane.
Oh, you pay Kenyan DJs, man. Pay Kenyan DJs, bro.
Yeah.
Wallahi. So, bro, manze, it's been good that umetupe at least that kind of knowledge. Me actually squangi deep into DJing because I'm not a DJ, but ni poa pia for also our listeners wamepata kupata some knowledge about that.
Exactly.
So guys, tell us in the comment section that have you ever heard of a scenario whereby a guy mixed then he wasn't paid, or have you also ever been in that scenario? Talk to us in the comment section.
Yeah.
So anyway, guys, we want to move to the next thingy whereby I want to ask my guy here, do you believe in karma?
Hai, hapana mimi.
You don't believe in karma?
Okay, me, okay.
Mi najua mbona he doesn't believe in karma. Mimi najua mbona, najua, niulizwe.
Okay, kuna hiyo notion ya what goes around comes around. Na I think like
Inafika wakati pia around haikutafuti.
kuna stuff zenye zime happen, umepata msee alikufanyia, but I think karma huwa ina come kama hukuchukua revenge. You may do me bad, but mi ninyamaze tu nikanyagie hiyo story. Alafu unapata years later something bad happens to you.
See, that's karma.
Ama something may happen and you really need my help. No.
So itakuja in form of karma.
Yeah, I think inakujanga in form of
Hebu kwanza utafuta definition ya karma. Mi naona ni kama unatuchanga.
karma ni ile
Salala. Ui.
what goes around comes around.
That's karma.
Even when I explain, I think that's karma. What comes around goes around.
Because in my opinion, I usually believe that if even good things can be karma.
Yeah, exactly, mazi.
Because let's say I might do something good, I might not get repaid today. But if it definitely happens in the future, something good also happens to me, that's karma.
Future, Yeah, exactly.
Because unajua, like bear man usually take karma being something bad.
No. Pia kuna something positive when it comes with karma. Kama umefanyia msee vizuri, tuseme like hiyo kitu na hiyo, sasa unajua shida ya karma as in watu hudhani kama ni kitu nakujanga quick fast.
Ah, nah.
No, hiyo kitu inaweza kamika hata time yenye umesahau.
True. It never loses an address though.
Yeah. So yeah, I think I do. Okay, mimi sipendi kubelieve in hizi vitu, but I think it's there. It's something that's there that we can't ignore.
Hizi si horoscopes. Hii ni karma.
Yeah.
Fuck horoscopes. Hii ni karma.
Yeah, so I believe like, yeah, hizo vitu huwa
For real, bro. Because mimi sikufichi, I highly do believe in karma, I'm say. Wallahi. As a person also who listens to Mufti Menk, you guy.
on
Oh, a big shout out to Mufti Menk, man.
the Sheikh.
Yeah, the Sheikh. Wallahi, karma is real. You guy, karma is so real, manze.
Yeah, it's real, man.
So, manze, msiende huko hivyo nje. Kwanza Tsimbo sheni ulienda sijui kwa restaurant fulani, ukakula alafu ukatoka huko.
Ilikuwa kibandaski msee.
We, don't lie, don't lie.
Wala in high end restaurants hakuna venye naweza toka. Hata kwa high end restaurants unakulaje na ukose kulipa? CCTV ziko kila pahali.
Kwani huko chini tulikuwa tufanye nini?
We, hiyo ilikuwa plan yako, haikuwa plan yangu.
Sasa unaniseti.
Lakini imagine like the manager, or just sometimes these waiters ndio wako na makosa. Ule manager alikuwa ameniambia, "Hey you guys, kama nawachelewesha, jua tulikuwa tunaonekana tu high end profile bwana, like you're wasting our time bwana."
Tunaonekana masisi ni watu. Tunaonekana mama sisi ni watu. Kwanza wewe waiter amenibamba, amekuja hapa ameanza kutoa dress na ngoso. Ati so what will you like? Mi pia nika play along.
Yeah, so no cheki like tulikuwa tuko
Man City 2 down. You guy Newcastle. Mwah. Crystal Palace. You guy, fuck.
Acha nata nasemaje? City wanakufa.
Oh, big shout out to Nathaniel Kai, man. Big shout out. Actually, big shout out to everyone who's in the Shameless Pundits group chat. Kwa hiyo group inataka moyo. Uwe.
Bwana Musa anasema umechoma beti yangu.
Oh, big shout out to you, Moss, man. Flaco.
We na leo FPL bwana Benito, FPL yako najua wewe unakuwa umechoma kila siku.
Actually, Miss Kufichi, if there's something mi siwezi cheza ni FPL, manze. Wallahi siwezi cheza FPL. Mi siwezi cheza FPL. I start stressing about juu nani afunge. Nah. Nah, siwezi cheza hiyo stuff wallahi.
Oh yeah.
Hey, by the Man United, we are back. We are back, you guys. We are back. Hey, we are back. Achana na sisi manze. Yeah, so bro, like,
Oh, venye ilikuwa na kushow like as in tulikuwa tunaonekana tuko high end profile people, yani as in, yeah, we are manze, we are.
but we are, bro. We are. We are.
So hata msee akawa ameniambia, so nimefuata the manager nimwambia, "Hey, we want to sort our bill now.
We are, yeah.
Waiter ametuserve yuko na you know this waiters wao wana post." So like yeye ndo atakuwa accountable in case wa balance the books na yeye ndo so msee alikuwa in the vibe like, "Hey, I know you are busy people.
Yeah, exactly, yeah. Yeah.
So if this guy is wasting your time, niendeni tu." Nikamwambia, "What about the bill?" Akasema like tutamkata.
Ni shida yake, yeah.
Ni shida yake manze. You anafaa kuwa responsible, anafaa kujua hii na hii na hii.
True. Kwanza especially kwa huyo waiter wetu manzi alikuwa ametuweka, you guy.
Sema alikuwa tunatafuta food, hayuko, yeye ndo ametuserve.
Manzi, time tunatafuta food is not there. Time tunatafuta cocktails, leo tunajisikia tu tupige. Time nataka kuongezea the second beer.
Tumefunga bwana.
Unaona after ni shot ile dem alinicheki, then that mzungu guy kanicheki. I was like, leta hiyo ingine. Kiburi kiasi. The guy is always nowhere to be found bana.
Sasa ona mi kama yangu kula kwa hoteli na school hapa kwa kibandaski. Hiyo sidhani kama naweza kuwa karma inaweza nirudia.
Usijifanye hiyo itakuwa kama.
Acha nikwambie, hiyo time niko campus. Mwanzo unajua vile campus msee usotanga. Umeitisha do manze, do mzazi anakuambia ngoja Friday ama ngoja nini.
So nataka kusema ati ni blessing in disguise. You guy,
Exactly manze. Hata Mungu alikuwa anajua hapo analisha kijana wangu.
Yaani dune ka Mungu kwa ikono. Ui. Yeah.
Oh, manze.
But lakini by this also true. It's this one of them ones, bro. Yeah, at times Joe unaweza kuwa umechafuka kimfuko, you guy.
Umechafuka manze, umeenda pale, tumeenda Kirende manze, ameserve chapo.
Hey, si nikapia mi guy day moja nimeenda church. Actually it was last month. Sasa unajua like Catholics venye wanakuwaga na hizo ma offerings kibao, hizo mazao hapo. Manzi unajua like kwetu hatukuwa tumedishi fruits I think that whole week. Na niliendaga, I think ilikuwa the last service nilienda wa mwisho. So before we ingie you're supposed to wait definitely hadi readings ziishe, ndo watu wakikaa chini you go in. So pia nilikuwa nimekaa, zilikuwa zimekuwa hapo. Naona ma watermelon, ma bananas. Mimi nikasema tu, labda hii ni God tu anasema like, hey, you guy.
Opportunity ndo hii bwana.
Opportunity ndo hii. Actually nilikuwa nipige kadhaa, alafu niingie ikifika time ya after so wame receive sacrament, niko like, acha niende nimalizie ile stuff nizipeleke mtaani.
Size it manze.
But we siwezi fanya hivyo jokes. We.
Yeah, was
Come on. So like apart from like that, do you also believe like kama ya, let's say doing a person dirty, especially in relays?
oh, in relatives.
Yeah, relays now, like relationships and whatnot. Achana relatives are bookie, achana mafala.
Oh. Me I think when it comes to relationship, manze, sidhani kama nishaifanyia msee. Cheki msee, hata unajua man, sijaifanyia msee mbaya.
Mi sijui. Ndio maana sijabonga.
Hey, because so for me I feel like in relationships, to be honest, is stuff. Aja mi nakwambia hivyo kwa nini? Mi nakwambia msee mwingine mwenye niko so straightforward. Unaona? So nikikatia dem anakatia na straightforwardness yake manze, like ndo mwisho usije kuja kuni blame hapo na kunicuss na whatever.
True, lakini.
Yeah, so ndo maana na feel like in relationships nani kama amefanyia mtu kitu mbaya. Hata kwanza by the way, juzi I think ilikuwa 2 weeks ago, nilikuwa naongea na beshte yangu Frank, tulikuwa naye campus. So alikuwa na ile vibe ya hey Tsimba, unajua by the way ama mademu wengi wenye Sasa, hey, mbona unachoma? Mbona unasema mademu wengi? Alisema like au mademu.
Keep coming, keep coming.
Alikuwa ananiambia
Utajifunga mwenyewe.
like those, as in certain women wenye umekonga na tuseme situationships now, wenye ukutaka kudate alafu haiku go through nini nini, like umekonga na hizo, anaambia wajua, by the way, tukiangalia wengi wajua ni kama wame make it.
Yeah. Wallahi.
So alikuwa on the vibe like, do you have that touch of blessings enye demu akiwa na wewe, lakini like automatically like do zake zinafunguka tu, man.
Associated na wewe tu hivi. Yeah. Wow, mashallah bro, mashallah.
Kwambia huwezi jua pia wewe wafaa kujaribu uone.
Okay, man, this guy. Yani sasa hiyo ndo ulikuwa ushajipiga through pass.
Okay, like I was joking with her, but like aliniambia hivyo, hata mimi nikafikiria kwa akili like, hey, by the way, na ukiangalia anakwambia huyu by the way siku hizi yako huku, huyu siku hizi by the way.
Yeah.
So I feel like, hey, maybe by then niko na hiyo touch ya blessings nasi.
Yeah, purple touch manze. Wallahi for real. Hey, unajua the guys huku nje ni visirani.
So
To.
man.
Ah.
So I was like, manze, alikuwa on the vibe like basi mwenye ata end up na ile kabisa manze, she'll be the lucky one. I don't think if she'll ever like anything manze.
Ule light skin vipi?
Wewe acha mambo mengi, mimi sasa niko single manze, as in.
Ah, Tsimba. Ule wa Bamburi.
Wewe, sasa niko single bwana.
Ah, sawa. Oh, to the babes who are usually watching, Tsimba ako single. Hadi mimi. Uh-huh.
Wewe simekwambia nikianza pod nimekwambia kuna soma kwa wakini DM manze wananiambia, oh, mbona tukoni kwa pod siku hizi nini nini. Yeah, it's because
Ah, but I've also forgotten something, guys. Oh, for the next episode which you're gonna shoot, kindly please, guys, like make sure you not only leave a comment below, but also like try sending us voice notes.
sana kwa Spotify.
Yeah, voice notes. Or you can also do it on IG, no, @notyourordinarytedtalkpod. Watch a voice note up. If you for the mandem who or for the babes who also have my number, you can just DM me the voice notes. Alafu next week, guys, tutawa shout out definitely, tazi plug in hivi wasi wazisikie pia.
Yeah.
Tuwa big up nyi wote, tuwa thank for the support.
And but I think we have very, tuko na die hard fans by the way.
Kwanza.
Oja mimi nikija Nairobi sikwambia mtu. Sikuwa nataka too much attention ama nini. Sikwambia msee. So nashangaa nikiongeanga na beshte yangu fulani ananiambia, by the way, nimesikiza pod yenu latest, nimesikia next week utakuwa kwa podcast, kwani uko Nairobi?
De mama.
Ni kwa beshte yangu tu, sitaki kuambia kama ni
Aha. Atakaa ni boys ni sawa, najua ni dem jo venye ameidescribe hivyo.
Yeah, so alikuwa ananiambia like nilisikia your fellow host akisema kuwa next week utakuwa podcast, kwani uko Nairobi? Nikamwambia it's just a one touch, nakuja tu the same same day alafu narudi the same same day.
Tezea. Yeah, but our fans manze tunapenda. So even though some of you are bugging like real time, bro. Kuna wenye mnaudhi. Yenye nasikia ubaya, but whatever we say, some of the times usually take it out of context. Whatever like the captions we have, mnazichukulia vibaya. Some of mimi hadi unajua kuna mmoja ashai ni DM like alikuwa serious. Rouze, niambie ukweli. Wewe ni gay? Hey, you gay.
Lakini wewe pia vitu unasemanga mwanzo, mara sijui unapakanga mafuta wapi, mara sijui unachanua wapi. Hizo vitu bwana, hata mtu anaweza kuwa na raise questions, kwani bro?
So unajua Tsimba utarudi. Anyway, we won't discuss any of that. Hizo ni vitu zilipita, but mi niko straight mbaya sana. Ni vile unajua some of these things they are normal, lakini so wanajifanyanga hapa hivi hawazifanyi, but these things are so normal manze. Weka uje na pubic hair ama uje oil bum yako, you guy, we ujipendi manze, ujipendi at all.
Manze. Sasa kenanga waxing unachanua.
Si unachana kiasi, ngoja. You guy. Let's say unataka let's say kuweka a certain style. Si lazima. Anyway, ni sawa, anyway, ni sawa. Locks. Ni kuweka locks, ama mohawk.
Mwanzo kuna time manze walai. Ama hata nimeona leo umechelewa.
Wait, wait, wait. We're not doing that. Leo nilichelewa juu there was those traffic. There was traffic. Wait, wase tunaishigi Mombasa Road tunajulikana. There's traffic manze. Yes, kuna expressway but traffic ina tufuck up at times manze.
We sikuwa naikati nini, mwache na mimi you guy.
So na wewe ushaikuwa na karma kwa relationships?
Yeah, man. Kama yeah, naweza sema yeah.
So venye uli heartbreak demu, uko sure?
Mbona si labda mi ndo niliheartbreakiwa.
Unajua, like nilikuwa naambianga Xavier sijai experience heartbreak.
Hey, big shout out to Xavier manze.
So kila siku kuna kimeme fulani anapendaga kupost.
Alafu akutag.
Alafu ananitagingi.
Yeah.
Anaambianga
4-0. Nani? Liverpool amechapa mtu 4. Definitely walikuwa hata 31 minutes. Hey, big shout out to you, Michael Kenyatta manze. Ay fuck manze. Sina tu amefurahi.
Okay. Manze, mi nataka tu Arsenal wafungwe tu hiyo 7:30.
Ah, ya Allah, please.
Nataka Arsenal wanyamazishwe mdomo leo mazee.
Please manze. Yeah. So like yeye kutag kwa hicho kimeme.
So kuna post, kuna kimeme fulani huwa inasemanga ati there's some people who don't relate when people cry because of heartbreaks ama go to hospital because of heartbreaks.
Hospital.
Usijali. Bro, unasema naangalia 6 of their heartbreak manze.
Hospital heartbreak. A lie?
True manze. Mtu analazwa, hadi unaekanga drips.
Your heartbreak.
Manze. Oh, oja people take this attachment thing very vague manze, lakini hiyo kitu manze, hiyo kitu the moment tunakwanga attached na mtu vibaya sana, ile deep ile manze.
Ah. Lightly. Vaguely, yeah.
Kwanza kuna siku nyingine nimeangalia Insta story ya dem fulani, ati alikuwa ameandika kuna hizi vitu za maudakudaku wasee waandikanga. So alikuwa amesema ati yeye na chali yake they have ways of like rekindling their bond, yani bond yao iko strong. So ati kitu anafanyanga ni udem akiwa periods,
Nah, come on, please. No, no,
udem akiwa periods, this guy goes down on her
No. Ah, come on. Fuck. Fuck.
manze. Alafu udem
The guy gives her head. Fuck.
Alafu udem anampiganga BJ mpaka kam. So wakisha kam, si ako na hizo maspamo kwa
Ah, fuck off, man.
ako na hizo maspamo kwa mdomo. Alafu udem, alafu boys ako na hiyo uchafu ya periods kwa, then they kiss.
Ah, fuck.
So anasema ati that's one way of which they do their bonds, as in, so anasema like, anasemanga uboy like ako so much obsessed with him, with her, na udem ako so much, yani awezi, hakuna day inaweza pita kama
Ata create pandemic, eh?
no. So like kuna hizi maattachment baadhi zinakuanga serious. So umechukua oja mimi, okay, mimi watu ulianga sababu watu siwezi relate, lakini sasa unaona kaza vile unaambianga, bro, siku yako inakuja, siku yako inakuja, alafu anaambia utamalizwa na mtu mwenye hata uko una expect atakumaliza.
Ay, come on, man. Wallahi, for real, yeah? Ah, but heartbreak. Eh? Kwa heartbreak na kienyeji. Eh, tricks.
Huwezi jua msee, huwezi jua.
Usikia hapo sasa mimi hata sikuwa najua ananipenda.
Yeah, yo, so like hizi attachments wase uzichukulianga lightly, but zina affecting wasee sana man.
Yeah. Jeez, go down on her when she's on periods.
Na wanasema hivyo ndio una create bond. Kulingana na hiyo ufala ingine yenye people wanajikatanga na kwanza ilikuwa Mombasa tukianga watoto. Mtu wanajikatanga na wembe hapa na hii kidole ya thumb, alafu wanagushanisha.
Hatunajifanya nini? Eh. Eh, wanagusanisha.
Unajua hiyo kitu watu wanaichukulianga like ni kitu normal, but hiyo kitu by the way it creates a big bond man.
Eh. Si ni ka oath hivi.
It's like an oath.
Ah, by this way ilikuwa kwa African traditional kitu kaa hiyo.
And it's like an oath, and people do things wakidhani hii ni by the way. Oh, uko 12 hapo unafanya kitu kaa hiyo.
Ndio maana huwezi pata chali sahi.
Ndio maana huwezi pata chali sahi.
Wewe uko attached to Kinuthia huko, shida yako, bra.
Yeah, yo, so like those attachments man, like once you fall in love manze, na mtu akuache, kuji detach from that feeling nakonga trick.
Inakuwaga trick sana.
Ndio maana nikikwambia kuna watu wanalazwa hospitalini mwanzo wanaekanga drip sababu ya heartbreaks, ni ukweli.
Eh, baba.
Wewe ukisikia msanii wa bongo anakuambia usiku silali wala sili, ni ukweli bro.
Alafu pia kuna kuogelea sioni sisikii.
Sikia.
Ah, kwanza ngoja. Oi, big shout out to Wambui wa Thiomo.
Ai manze, homeboy the okay, sawa.
Unakuwaga na macrush yenye, ngoja, unakuwaga na macrush mademu wangapi? Ule wa sandwich, huyu Wambui wa Thiomo, wa Lokan Key.
Ah, oh dem. Ah, we relax manze. I just appreciate their beauty, not that mimi
Ulikuwa umeanza kwa sister yangu ninge kugonga.
Sitako Benito nasikia kwa idhaa mbaya.
We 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 we.
But to be honest manze, your sister is fire manze. Ni mrembo.
Ah, Anyway, moving on swiftly.
Kwani uliblock mse status?
Moving on swiftly. Moving on swiftly. Moving on swiftly. Wait, moving on swiftly, eh? Unajua sasa alikuwa kuna thread fulani ilikuwa Twitter, ilikuwa nasema ati sijui after life after heartbreak. Alitweet hapo akasema yeye anajua dem mwenye ali lose her sight.
Alikuwa kipofu mzee. But unajua sisi tunazichukulianga jokes lakini zinakuwa za ukweli.
Fuck. Dem ali lose sight manze juu ya heartbreak. I was like, the fuck. Alafu sasa unajua below like ikakuwa explained like yeah, it can happen. Na mjamaa kai break down how it can happen.
Happen. How did he break it down?
Like unaweza lose sight ukweli kama msee akikula ile hiyo pain.
How?
So alikuwa anaeleza sijui how the heart and the brain works once iki realize that.
Hey, wait. Chelsea wako na red card ingine, man.
Say swear nani?
Gallagher, man.
Gallagher.
Eh. Okay.
Hey, wallahi, thank God for the Premier League. Ah, hii wiki imekuwa fire. Lazima nijireward leo. Leo lazima nitajireward. Quarter, Mzinga, KC. Sina kwaga so nane. So nane. Wallahi for real. Iko hapa chini. Sawa basi, aight. Aight.
Yeah, so
Lakini saa bro ukatagi.
sikatangi, man.
Sawa.
So like how did this guy break it down, man?
Angoja nini I really can't recall, but alikuwa ali break down akasema like yeah, it's possible whereby you can be heartbroken and you can actually lose some sense, let's say hearing, taste, na inaweza kuwa like permanent. So mi niko hapo hivyo, unaweza imagine umepelekwa hosi, huyu shida yake nini, aoni? Mbona? Ati kai, to.
Hey, Mungu manze, heartbreak sasa imfanyikia manze.
Mimi actually I've undergone a heartbreak once.
I'll be extra careful.
Na mi siwezi kuficha bruv, like it's the worst thing.
Pia ulikonga deep hospital.
Like we mi sikupeleka hosi. But one thing for sure is that my mom noticed it. Ali notice like huyu kijana wangu hayuko sawa. Ali notice like siko fit. Alafu pia ni ile time Man U ilikuwa inafungwa. Sasa ilikuwa double tragedy manze. It's not something good, but mi siwezi kuficha.
Yeah.
Yes, it's usually hard to move on, but by the time sasa unakwaga uko like yeah, sai niko fiti, it's usually the best feeling in the world. After sasa usham overcome mse, usha move on, it's usually the best feeling in the world manze.
After me move on manze.
So kutoka hapo you usually learn better things, like especially mi husema, you see with red flags, unajua there are some people huku nje hujifanya watakagi kuona hizi red flags, but they do exist manze.
Yeah, true. They do oh, manze, but they unajua unaweza pata mtu ako in a relationship yenye hii kitu inaonekanga wazi wazi.
And like wallahi, it's crystal clear you guy, but you just want to be a proper dickhead.
Na but yeah, but unajua msee akiwa in love ako blinded. Unajua hata mimi kikatianga dem leo, I think ndo maana nahepanga hizi red flags na nahepanga hizi heartbreaks.
I'd rather that, bro.
Juu huwa naonanga mapema, but I just play like a fool manze.
Wallahi. True.
Cause yaani unaonanga tu clearly hii ni red flag manze, ama hii ni story inakuonyesha ni kama demo kudai, lakini una insist but unaonanga mapema ni wewe unajifanyanga tu fala.
Hey, yes.
But kuna msee anaona lakini ana assume haiwezi kuwa hivi.
Uoni usikii shida yako. Unaugua mapenzi.
Wacha niendelee kupush, wacha niendelee tu kupush. Na ni kitu unaona tu manze, it's so blank clear.
Kwani uko leba hapa una push push nini?
Yeah, so it's that way manze.
For real, like guys, manze, me, all I can tell you is that if you've seen a red flag, regardless how length the babes is, just walk away manze. Because later on itakuje kuume, tutaanza kusema hapa hivi hukuambiwa manze. Just walk away mapema mapema.
Yeah, true.
Yeah man, anyway TSIMBAR. Ngoja. Benito minutes. I 53. Yeah, answer 53. Anyway TSIMBAR man, tumekuhata sana. Now we are going back again manze.
Mi niko manze. You never know manze, like I might be here wenye nilikuwa nakuchapia plan yangu, so let's how unajua hii kitu by the kitu imerudi, by the way, haikuwa ni come. But sasa manze, for the love of the podcast manze, nimeona nilikuwa nimeachilia for so long.
Yeah manze. So you guys mnaona like TSIMBAR for the love of the pod.
Yeah.
Take us to 500 subscribers. Msijifanye hapo
Manze, like nilikuwa nimesema mwaka inaisha manze, sijarecord hadi ep moja manze. Na wasee wananiambianga, by the way, your podcast ni poa, like mbona mwenyewe hatukuoni?
Manze, yeah. Man.
I had to fake an excuse manze, naambia mzae manze kuna kitu. So ndo mzae akakubali, but Let's see how things will work out, manze.
Bana.
You never know.
Yeah, true, man.
There are many ways tunaweza bado kitu tunaweza ipush na
Yep. Kwa kwanza mi nimengoja kurekodia Mombasa. Kaka, kuna kitu nakwaga nimengoja kurecord a pod nikiwa Mombasa.
Mombasa.
Nikiwa home, manze.
Hiyo tutaifanya tu polepole tu.
Inshallah, inshallah, bro.
Like, plans are so many.
Yeah.
Na manze, umetupush sana, manze. Hii kitu, manze, hivi ilikuwa najua imededi, man. Hii kitu nilikuwa najua imededi. Umetu like yo kutubeba hiyo time yote, manze, from it was May ama ilikuwa June?
Yeah, from May.
Yeah, because kuna time tulikuwa Mombasa sote, like kitu ilikuwa imenyamaza, people had forgotten about it.
Yes, tulikuwa Mombasa sote April.
So like you carrying us, manze, hiyo that while, yeah, siku kutakuwa na portion, manze, if you take the big percentage, manze, hakuna mtu anaweza complain.
Yeah. From May. Yeah. Alhamdulillah, alhamdulillah, man.
Hakuna mtu anaweza complain, manze, juu umeinvest in it so much, as in umeconcentrate now so much hadi sahi, even though sometimes tunajaribu kupush push, lakini
Facts, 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 G, facts. Yeah. It's fine. Ni sawa. Kila mtu anzia mahali. Kila mtu anzia mahali. It's fine, it's fine, manze.
yeah. So like hiyo kutucarry mpaka sahii, manze, si mchezo. It's a big sacrifice, manze, you umemake, man.
True. I appreciate it, bro.
So yeah.
Anytime, man. Before we wrap up, I want to say big shout out to what's the name of this guy? Umjama Wild and Out. Nick Cannon. Anapata mtoto wake wa the 10th child.
Oh, ameamua kuwa the African way.
Yeah. 10th ako on the way.
Hey. Mama mmoja.
10th ako on the way. Mama mjamo, I think. Si mama ni mmoja?
Like ni ninth na ni third na huyo dem.
Oh. Unexpect jo. So mi naweza sema that's the way to go. Hadi mi nataka watoto wengi.
So as in ako na bibi watatu ama?
Anazalishana kila kande.
But oh, kulikuwa na ile story ya huyu mjamaa, huu msee mwenye alikuwa kwa ile reality show ya Young Famous and African, huu musician tu baba, manze, nasikia pia amecheat bibi yake tena na
Yeah. Oh, to baba. Yule aski. Yule akwe tu castrated. To.
manze, like ndio tulikuwa tunaongea, like huu madamu anaona hii kitu ni toxic, lakini bado ako hapo.
Ana stick tu hapo. Ana stick pesa.
Ukuja udanganywa na date.
Yeah, it can be for the chums though.
It can, manze, juu msee ako na do pia, manze, si mchache.
Yeah. For it can be for the chums or lie.
Alafu unajua kitu inauma kabisa ni ile huyu dem anasemanga ni like yeye ndo alikuwa hapo time huyu msee hakuwa na any. Alafu the first child wa huyu msee hata si dem mwingine.
Oh fuck. Yeah.
Anyway.
Anyway, guys, manze, thank you so much for listening. Please, wallahi, it's like the 100th time narudia stuff. Share this stuff. Manze, 500 subs.
Share, manze. Share, man, yeah.
Any punch, punch you guy, punch. 500 subs. 500 ndo mnashindwa tu. Like, click the notification bell. Alafu manze, you guy, for our crowd, manze, usually don't communicate to us kwa comment section ama kwa Spotify.
Yeah, manze.
Ama mapia saa ingine to the bebes, try hitting our DM saying useme tu I love your pop.
Yeah, true. Yeah, manze, we are free, manze.
Pia sisi tujidaidai bana. To screenshot to post pale.
Yeah.
Some of us, manze. Anyway, guys, manze, I've been your host, 5 Footed of Pure Bliss, Mancunian Rouze.
It's been TSIMBAR and tutachekiana, manze. Tutachekiana, manze.
Yeah, manze.
Au, yeah, au mademu wote, manze, mni DM, manze, mimi sikwangi mbaya, manze.
As usual. Acha shobo.
Sikwangi mbaya.
Acha shobo.
Just DM, manze. I reply so good, manze. I'm nakwanga so quick in replying, manze. Si huyu msemo utanitumia text sahi kujibu kesho. Ah, no.
Kano ni mimi. Anyway, guys, as usual, till next time, peace and love, man.
I'm just kidding. I'm just kidding.